Sikia wengine wakisema ho, sijui mimi ni shujaa sana, ati hakuna mtu anaweza nishika. My friend, unajua kuna watu wako na shida, wako na ugonjwa, wanasiasa. Ukienda mahali upigiwe makofi mawili matatu na wananchi, unajifanya wewe ni Mungu. Iko mtu ambaye ni mkubwa kuliko nchi ya Kenya? Eh? Ati hakuna mtu anaweza guza nani, sijui fulani nini? Wacha nisipitishe hapo. Yeah. Nisipite hapo. Na hii sio mchezo. This is not politics. Hii sio siasa. Siasa ni mambo ingine iko kando. National security, national stability is different. Wale walikuwa wanachochea hao vijana wako wapi saa hii? Wanawaambia wafanye hiyo maneno. Mimi nashukuru ule padre ameomba hapa. Makanisa mengine, they have been praying for the security and peace of Kenya, and I thank them. Lakini kuna wachache viongozi wa makanisa walichochea hao vijana. Wako wapi saa hii? Hata hawalaani hiyo vitendo. Wamepotea. Wawakilishi wa nchi za ng'ambo, wengine hapa mabalozi wanajifanya wajuaji. Wanaongea mambo ya Kenya ati wanajua Kenya kutuliko sisi ambao tunaishi hapa na tumezaliwa Kenya. Nchi zao mambo ya ugaidi na kuharibu usalama wa taifa inachukuliwa kwa makini sana. Nobody plays around with national security. Lakini wakiwa hapa wanasema achilieni watoto waende, sijui waingie kwa jeshi, waingie State House, sijui nini. Wanachochea mapinduzi. We want to ask those who incited those who were looting the day before yesterday to tell us whether they are now happy because of the deaths, destruction, and the losses that the country incurred 2 days ago. They should tell us if they are happy now. Nafikiri wamepata kile walikuwa wanahitaji, sasa wamefurahi. But I want to assure you on behalf of President William Ruto, never again. Hatutaruhusu tena kitu kama hicho. We cannot allow. If someone is brewing trouble, we will not wait for that person to complete what they are doing. We will go for them before they come out of where they are cooking their terror.